Kiongozi wa genge haramu la Confirm, Dickson Macharia Waithera anayejulikana kama Deko alikamatwa eneo la Kivumbini alikokuwa amejificha. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo anaeleza kuwa hiyo ni hatua moja katika kurudisha hadhi ya jiji la Nakuru. Tuweze kupata taarifa hiyo.
Dickson Macharia Waithera zake 40 zikatimia. Leo akapatikana eneo la Kivumbini alilokuwa amejificha. Msako wa maafisa wa polisi waliokuwa wamepata habari kutoka kwa umma ukapelekea kupatikana kwake, ambaye kwa wenyeji alikuwa amejibandika jina Deko.
Last night we were conducting a kind of an operation on a tip-off that, following the intelligence and information that we have continuously received, there is a family within Kivumbini which is christened as the royal family. This is a family that is actually said to have begun the criminal gangs and the criminal activities within Nakuru, within Kivumbini, and that is Kivumbini Phase 4.
Yadaiwa Deko ameongeza mauaji ya watu mbalimbali eneo hilo na kukamatwa kwake kutasaidia serikali kufanya msako zaidi na kukomesha uhalifu. Wiki mbili zilizopita, majambazi wengine wanne wa kundi hilo walipigwa risasi na kuuawa, huku zaidi ya wanachama wa Confirm wapatao 140 wakikamatwa na maafisa wa polisi kufikia sasa.
So the intelligence that we got is that this gentleman coordinates a network of more than 200 young men. Every morning, they all congregate to his residence within Kivumbini, collect the drugs, and he distributes the drug. He has a network that distributes the drugs within Nakuru. And the drug menace within Nakuru is one of the biggest problem in terms of is a contributory factor to the much escalation or escalating crimes within Nakuru.
Shannon Mwende, LookUp TV.